Okay, yes, hii ni Macho TV, naitwa Ateta Dylan, AD19 the Gentleman. Leo nipo na mwimbaji singeli wa kimataifa. Yes, habari.
Fresh fresh.
Watu wanataka kufahamu vizuri jina lako. Naweza nikasema mimi kwa sababu labda naongea mbwembwe nyingi.
Nawapigia story leo. Bwana, mimi naitwa Easyman, wataalamu wa mambo wanaita Easy Minanda Singeli Killer, muuaji wa singeli aliyewahi kutokea katika ukanda huu wa sayari ya leo.
Eh bwana, muziki wa singeli na Bongo Flava ni tofauti sana. Je, unadhania muziki wa singeli ugumu wake uko wapi?
Singeli kwanza, ugumu wa singeli ni kwamba ni mziki ambao unakimbia sana, una speed, kwa hiyo lazima uwe una timing uko unataka kuimba. Ugumu ni hapo tu, lakini kuhusu kingine chochote kile kinafanyika kama kawaida.
Nadhani leo siku ambayo watu wafanya yes, kesho balaa kubwa itafanyika uwanja huu. Je, wewe kama watu ambao watakuja kutazama kesho, watarajie nini?
Watakao kuja hapa ni Waswahili nafikiri, wazungu ni wachache sana, na huu ni mziki wa Kiswahili. Kwa hiyo ni vile vile tu, nyoka kammeza nyoka, haina hasara.
Wewe ni mtu ambaye naona unapiga sana nyimbo za kwako wewe kama wewe, ufanye collaboration. Je, ukitokea msanii gani ambaye unapenda kufanya collaboration katika game ya singeli? Wewe unavyoona nani unapendekeza awe mtu ambaye utafanya naye ushirikiano katika nyimbo yoyote? Hivi wewe mziki wa singeli unavyoona Tanzania tushaona tumefikia wapi? Je, malengo ya Tanzania singeli ifike nje ya kimataifa. Je, wewe unavyoona tutafika kweli kwa
Mpaka hivi ambavyo tunaongea singeli imeshavuka mipaka, kwa sababu kuna watu wanatoka Asia, wanatoka wapi, wanakuja kutafiti mziki huo. Umeona? Kwa mfano jana kwenye kipindi cha media moja hivi hapa, umeona bwana, amekuja mzungu, yeye anatembea na mini keyboard. Ikipigwa singeli yeye anajazia juu, anafanya utafiti wa huu mziki, kuangalia speed yake, unaweza ukajaza, unaweza kufanywaje. Kwa hiyo ni imeshatoboa, ni vitu vichache tu vilivyobaki.
hivi unaongeaga na nani? Na Dulla Makabila
Mdogo wangu,
wako. Tuisikie kidogo kama una tilafu tilafu au kwa maneno tu ya wahenga.
yani
Ya tuisikie kama kidogo mmegombana gombana kidogo sijui na nini na nini, ni kweli au kwa zemwe zemwe tu hapa na pale?
mziki lazima uwe una tension kwenye mziki. Kwa hiyo wakati mwingine hata vikitokea hizo tension, si pia tunaziomba ziwe, kwa sababu kuelewana kwa muda mrefu kwenye mziki kuna uzorotesha mziki. Kwa hiyo sometimes tunaomba pia hizo tension za watu kukwazana zitokee, lakini sasa ndo tunaishi kwa kuheshimiana.
Ukipewa nafasi ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, utamwambia nini jukumu la singeli? Je, ukipewa nafasi kama wewe bwana, tuambie tufanye nini kwa singeli?
Azidi kuaminisha, kwa sababu mpaka hivi tunavyoongea ni kwamba kuna baadhi ya media bado haziamini singeli. Kwa hiyo atuombee watu waamini kwamba huu ni mziki na ni official kabisa. Watu wanafanya maisha yao na tunaendelea kuendesha maisha na mziki ni huu.
Basi shukrani sana. Leo mkutana na muziki, yani mtu wa singeli wa kimataifa sasa. Shukrani sana. Kesho tutakuwa pamoja tuone burudani safi kabisa. Jamani, kesho njoo uone burudani ya kimataifa. Watu kibao kata kitakuwepo hapa. Asante sana. Eh bwana, naitwa Teta Dylan, karibu katika Macho TV. Hii leo katika uwanja wa Uhuru. Kama unavyoona backstage show zinaendelea, watu wanapata burudani safi kabisa. Ya hii ni Macho Online TV, naitwa Ateta Dylan, AD19 the Gentleman. Asante.